Hii logo kubwa sana ila utulii.
Ndio. Kweli?
Yaani ungeweka tulivu tu mambo yangekuwa safi.
Mimi nitatulia bana.
Mungu ni mwema sana.
Kwema lakini naona umekuja kusupport Simba Queen.
Mungu ni mwaminifu.
I mean,
Unajua tena timu zote za kwetu hizi lazima tuwe tunazipitia.
Ndio.
Timu kubwa ya wanawake, ya vijana zote za kwetu. Kwa hiyo ukipita maeneo haya lazima maeneo haya mimi kwa sina mpango wa kwenda hapa, lakini inabidi nifike hapo ili niweze kusupport timu yangu. Yeah.
Naona Yanga Princess tunawaona bana. Wanapiga kelele na kila kitu.
Lazima apige kelele. So unajua tena dakika 90, dakika 90 ndio itajulikana.
Wewe kwa upande wa Simba Queens na Yanga Princess, bado upo Simba Queen, bado upo Simba au unahama kidogo?
Utaenda wapi? Utaenda wapi ndugu yangu? Ndio huko huko. Huwezi kutoka zaidi hapo.
Lakini Yanga ndo wanaongoza timu, ndo wanaongoza ligi. Simba Queens ndo wanaongoza ligi.
Na tunaendelea kuongoza. Na leo tutashinda, tutaendelea kuongoza tena.
Unadhani soka la Simba na Yanga wanawake na soka la Simba na Yanga wanaume kuna siku linaweza likaja likakutana kwenye ushabiki na mbwembwe za kila kitu? Kuna siku linaweza likakutana?
Timu zote ujue Simba ni Simba tu. Ya miaka 17, miaka 12, miaka 25 na hiyo wakubwa ya wanawake zote ni Simba. Yanga nayo ni hivyo hivyo. Kwa unapokutana lazima panakuwa na nani?
Wanakuwa na fujo.
Ya.
Sawa sawa. Neno moja bana kwa ligi ya wanawake na wito kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa soka lakini ligi ya wanawake hawaijui vizuri.
Kwa hiyo ni vizuri wafuatilie timu zote. Ukipenda mpira, huu ni mpira wa miguu. Kama ni mpira mguu unaupenda basi endelea kufuatilia timu zote.
Endelea kufuatilia timu zote.
Yeah.
Mimi hapa nina challenge bana, kiongozi wangu. Nina challenge hapa kidogo.
Hujaanza ndio mambo yako nakwambia.